Wanapokutana watu kabla kuzungumza, kila mtu ana akili 100%, lakini pale mtu anapoanza kufungua mdomo ndio pale anapopimwa kiwango cha uelewa wake, kiwango cha akili yake, namna anavyofikiri, namna anavyopokea mambo, namna ambavyo anavyozungumza na namna ambavyo anaweza kudadavua mambo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unapenda kukaa kimya, unasikiliza sana kuongea mara chache, utakuwa ni mtu ambaye kwanza unaitunza heshima yako, lakini cha pili unatunza utu wako, lakini cha tatu unaepusha kugombana na watu wengine, kwa sababu ukizungumza ni rahisi sana kukwaza watu wengine. Lakini cha nne ni mtu ambaye unarahisisha mambo kwa kujibu kwa kutumia ukimya ambao uliokuwa nao. Kwa sababu gani? Pale ambapo utakuwa unakaa kimya, maana yake huruhusu watu wakushambulie kwa maneno uliokuwa nayo. Lakini pale ambapo utakuwa unakaa kimya, maana yake huruhusu watu waweze kukusoma kwa undani zaidi juu ya vile unavyozungumza. Lakini unapokuwa unakaa kimya, inakusaidia wewe kuweza kujiepusha na ugomvi ambao haukuwa na lazima. Lakini unapokaa kimya, inakusaidia wewe kuweza kuitunza hadhi yako. Mara nyingi watu huwa wanaingizwa kwenye mkenge kwa kuchokonolewa na watu au kwa kuchokozwa ili wapate hasira wazungumze. Na pale wanapozungumza ndipo hapo hapo watu hupata namna ambao za kuwadhuru. Kwa hiyo chunga mdomo wako, lakini fungua masikio yako. Maana yake sikiliza sana, zungumza kwa uchache na kwenye ulazima, ili uweze kuokoa hadhi yako, afya yako ya akili, afya yako ya mwili na uhuru wako.